Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, karibu na ukaribie, karibu sana, kaa na utulie, nikulishe viondo vya kimichezo. Na leo hii mwaka 2024 Januari, mwezi ukiwa bado mpya kabisa, lazima tumrudishie sifa na utukufu Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha mwaka 2024. Sisi sio bora sana, tuseme wengine hawana nafasi ya kuwepo hapa, lakini huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wale waliotangulia mbele yake Mwenyezi Mungu wapatie pumziko la amani, lakini wale ambao kwenye vitanda wakiwa wagonjwa pia Mwenyezi Mungu awafu wapatie afya iliyo njema sana. Majina kamili kuchukulia mshahara ni Isike Fredi Eli Kapitano. Nyuma kamera naye mwanangu nguvu kabisa Kisingografa, cameraman jadidi kabisa, unywele udevu baba nani. Lakini leo nimekuja kuzungumza na mwamba kabisa, mwite Kisugu Mikoi, shabiki nguli wa klabu ya Simba, mwanachama mpenzi, lakini pia huyu ni mzalendo linapofika swala la timu yetu ya taifa. Tumekuja kuzungumza yale yale ambayo yametokea katika kisiwa cha Zanzibar. Bwana mkubwa mmoja amerudi mjini, klabu ya Yanga anatolewa hatua ya robo finali. Sio kutolewa, lakini ni hatua ya robo finali. Yaani makundi kacheza michezo yake, lakini robo mchezo mmoja tu safari. Kisugu ni mtu wa boli. Nini ulichokiona jana kati Yanga anacheza na APR, ambao hii APR mtoka nao sare ya 0-0, Yanga anapigwa 3-1.
Kwanza tumshukuru Mungu kama ulivyosema yeye kufika mwaka 2024 tukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia ni wapopole watani wameanza mwaka vibaya. Wameanza mwaka kwa kuchezea kujienea vitoto wa mjini, wamechezea goli 3-1 kutoka kwa Appeal au
APR.
APR. Mimi nafikiri kwamba ni matokeo ambayo walistahili Yanga kuyapata katika ule mchezo.
Unasema nini?
Ni matokeo ambayo Yanga walistahili kuyapata katika ule mchezo.
Yanga ya Gamondi ilistahili kufungwa 3-1 na APR?
Yeah. Tena mimi nafikiri kwamba APR waliheshimu Yanga, moja ya vilabu kubwa katika bara la Afrika. Lakini katika siku ambapo Dar es Salaam Young Africans ilitakiwa idhalilishwe na Appeal au APR ya Rwanda ni jana. Kwa sababu moja, hawakuwa na heshima wa kuheshimu pia APR. Pili, hawakutaka kufikiria kwamba APR ni klabu kubwa katika vilabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo wao wamechukua APR kama vile labda Mbeya City, wamechukua APR kama vile labda JKT Tanzania. Ile ni APR. Ni timu ambayo imetoka nje ya nchi, japokuwa iko ndani ya Afrika Mashariki, si ndio?
Ndio.
Lakini sio Tanzania ile timu. Kwa hiyo wao wametoka nje kuja kufanya kazi ndani ya nchi. Yanga bado wakawa wanafikiria mawazo ya 23. Yanga wanatakiwa wajue tuko 24. Na pale ambapo Yanga alikofika ni ofa aliyopewa na wenye mashindano. Hakustahili kufika kwa uwezo na kiwango cha Yanga pale.
Mimi nakataa.
Na ukitaka kukataa nenda kaangalia magrupu yalivyopangwa. KVZ, Jamhuri, Jesus sijui wenyewe anaita Dar es Salaam Africans.
Ndio. Ndio.
Timu ya nguvu ipi ambayo wewe unaamini kwamba hapo ilikuwa ni timu kipimo tosha kwenda kucheza na Yanga, kwenda kuipima uwezo wa Yanga? Ipi?
Kwenye kundi lake.
Yeah.
Unataka kuniambia Yanga alipanga kundi dhaifu?
Nasema hivi, ipi?
Kundi jepesi.
Isike, Rokoma, Haji TV, Hagi, si ndio? Nachosema hivi, nimetaja timu nne: KVZ, Jamhuri, Jesus wa Somali pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Ndio. Jamhuri. Na wale wa Somalia.
Timu ipi katika hizo tatu ambaye zingeweza kwenda kuipa Yanga homework?
Zina daraja la Yanga.
Ipi? Homework ya kwanza kwenye Mapinduzi Yanga amepata jana APR. Kwa hiyo hapa kufika kwenye robo, Yanga ni ofa aliyopewa na wenye mashindano.
Lakini na Wasomali game
Na dhamira vile wenye mashindano sio robo, dhamira wenye mashindano kupeleka Yanga wapi? Finali. Isipokuwa Yanga ameshindwa kuitumia hiyo ofa. Leo Yanga angefanikiwa kumfunga APR ya Rwanda, maana yake angecheza kati ya bingwa, angecheza na Mlandege
Ambaye kashapita jana.
ambaye kashapita jana.
Kwa kulikuwa unaona pia Yanga alikuwa
Unatoboa tu unatereza kujiona vijana mjini liganda la ndizi. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema bila mashaka yoyote, Yanga kucheza robo finali alipewa ofa na waandaaji wa mashindano. Ndio timu pekee iliyotoka bara kwenda kwenye mashindano ya Mapinduzi, hawajakutana na timu yote ambayo inacheza ligi kwenye NBC.
Kwenye kundi lake.
Ndio kakutana na nani? Kuna Azam, kuna Simba, kuna Singida.
Singida.
Katika hizi tatu kuna moja amekutana nazo Yanga.
Hapana.
Sasa wewe pima kipimo, amekutana na timu nne zote kutoka tatu zote kutoka Zanzibar. Moja kutoka Sudani ambayo historia yake tunafanyaje?
Somalia.
Somalia tunazijua.
Tukina Zalani hao.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kile ambacho Yanga alichopata jana alistahili kukipata. Wakati sisi
Nyinyi Simba sasa.
tunatoka suluhu na APR.
Rafiki yangu, swaiba yangu wa karibu, mdogo wangu Ally Kamwe akasema sisi Yanga, anajitolea, anajizungumzia yeye sasa hapo, nielewe vizuri, tunakwenda kuonyesha mfano namna ambavyo APR anavyofungwa.
Hata wewe sawa tu. Na mfano unaonekana.
Sasa tumeona mfano Yanga kapigwa 3.
Hey.
Ili ukitaka kujua nenda kaangalie place ya mwalimu wa APR. Alitamka hadharani, alisema mimi nakwenda kuwafunga Dar es Salaam Africans lazima.
Lazima kufa.
Na ndio maana yule mwalimu first half kaiweka timu yake nyuma, akawabana Yanga kwenye zoni ya 3. Yanga wakaonekana wanacheza sana first half. Second half kaingiza mtu mmoja tuko pembezoni anaitwa Mugabo. Mfupi kama mimi. Si umeona vizuri?
Kama wewe nimeona
Mfupi kama mimi mwanaume. Akiweka kabatini ngoma inatulia. Ndugu yangu jana Shomari Kibwana sijui kama akula na panado, Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua.
ule mtiti.
Akaenda kaifungua timu, akaenda kwa place Yanga. Full time APR 3 Yanga 1.
Yanga hakustahili kuvuka makundi.
Hakustahili blaza. Unajua unapokwenda kucheza na timu kutoka nje, lete mawazo mawili kwenye mpira. Aidha naenda kucheza shirikisho au naenda kucheza klabu bingwa. Yanga alivyokwenda kucheza na APR akaleta akili, akajua nakwenda kucheza na EF au nakwenda kucheza na Geita.
Kikawa.
Haiwezekani unacheza kwenda kucheza na APR. APR ni timu ambayo imekamilika. APR unaweza kusema ni taifa ambalo limekusanya wachezaji kuja. Shiboub mzaliwa wapi?
Bana Sudan.
Yuko wapi, anacheza wapi?
APR Rwanda.
Kocha physical fitness Den Adel, sio Mwarabu.
Mwarabu Mtunisia yupo APR.
Yuko wapi? Ni timu ambayo lazima uweke focus yako ujue unakwenda kukutana na timu ambayo imejiandaa kwenye mashindano.
Kwa hiyo kwa maneno yako mafupi nataka uniambie Shiboub kafunga goli la tatu, lakini Shiboub ule mtaji hapa alishangilia kwa hisia kali sana, kavua mpaka jezi. Kuna mtu akaniambia mwanangu jamaa alijihisi kama yuko unyamani. Umemwona kiungo chake na vipi, anatakiwa baki mjini au ndo maji ya usiku?
Mimi nafikiri kwa Shiboub bado ana haki ya kucheza mjini hapa kwa baadhi ya timu, lakini sio Simba Sports. Simba tuna kina Babakar bwana.
Unasikia raha?
Kivumbi na jasho, kamuulize Cristiano Ronaldo alichokutana nacho kwa Saudia.
Huyu Abubakar Sare ni mchezaji wa anacheza na Ronaldo au?
Nenda kaangalie shughuli ile. Wewe unatutajia Shiboub leo. Sisi ni klabu bora katika bara la Afrika, lazima tukuonyeshe ubora wetu.
Lakini sisi tunamwona bwana,
Tunahitaji kwenda kuliheshimisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi ndio wenye dhamana kwenye nchi hii.
lakini sasa mpa mapinduzi.
Na tunaenda kuchukua mapinduzi. Hakuna mwamba kutuzuia. Hakuna. Leo tunapiga Jamhuri, inakuja Yanga B tunapiga. Azam Yanga B, Singida Yanga B. Yeyote atakayekuja sisi tunapiga.
Ugomvi wa Masaza na Zaka unaotafuta. Tena kwenye Instagram page ya Zaka sasa hivi nakuta vitu kwamba Azam na Singida.
Wanamuziki mmoja aliimba, alisema sisi sio vilima, tutakutana.
Mmoja kaondoka sasa. Ah, cheko lako wewe. Unasikia uradu.
Unajua Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho alichonipenda ukiacha mambo ya imani kunipa akili kupenda Simba Sports.
Unamshukuru.
Leo wachezaji wa Yanga wanarudi saa 12. Majumbani kwao wanaingia na kiza kuogopa aibu.
Kwa kinali kama unakuja usiku leo.
Brother, wanaingia hapa saa 12.
Hamna budi saa 12 bwana.
Ally Kamwe kaeka ofa kwa jamaa wangu mmoja na bajaji. Naambia hey.
Kwamba akifika tu wa ndani.
Yaani mkitaka leo kufanya interview na Ally Kamwe, naambieni mimi mapema nikupeni bajaji gani atakayopanda mkaizingilie hiyo bajaji bila hivyo nakula kona.
Hatutamuona. Tena Ally Kamwe aliongea mambo mazito akasema kwamba anataka kuwapiga ninyi bara na visiwani. Yaani kwamba tano mlipigwa bara na alikuwa anajua kule kisiwani mkikutana na wapiga tena. Na amesema ameumia sana kuondoka bila kumwacha hajakutana na mai wake. Yaani hajakutana na kitonga chake ambayo ni nyinyi Simba. Unamwambia nini msemaji, rafiki wa msemaji mwenzenu?
Kumwambia namwambia jaribu tu kusikiliza ile nyimbo niliyoimba mwanzo.
Sisi sio milima.
Sisi sio vilima tutafanyaje?
Tukutane.
Tutakutana tu. Eti anafoka jana anawaambia watu tuandike leo barua kesho tucheze na Simba. Simba klabu kubwa kama klabu ya mtaani. Simba sio tu watu wa mtaani sisi. Kumbe Yanga wana staili hizo mpaka leo. Eti unataka kucheza na mtu unaandika barua leo kesho mnacheza. Hayo mambo watu wanacheza chandimu, sio klabu kubwa kama Simba. Simba maisha ya mwaka kuna programu ya mwaka mzima hivi Simba Sports. Programu ya mwaka mzima tumeitengeneza.
Wao wasitaki kutuomba sisi mechi ya kirafiki. Sisi tutakutana kwenye NBC. Hivi Isike, mimi nataka niulize.
Niambie.
Hakuna siku iliyotokea unatembea na shati lako jeupe, bahati mbaya kunguru akakunyia.
Zipo siku nyingi tu.
Kunguru na akili kupita.
Hapana.
Ni vitu ambavyo vinatokea tu.
Kwa hiyo mliona kunguru.
Sasa kumbe nini?
Kunguru hana akili.
Anapata wapi?
Kwa hiyo Yanga ndo kunguru.
Wewe unasema wewe. Mimi umeniuliza kunguru, nimesema kunguru wewe akikunyia kwenye shati lako jeupe, hivi tumhesabu kunguru ana akili kupita mwanadamu?
Kwa hiyo Yanga wana akili. Wanakusikia wenyewe. Umenipa mfano, mimi nataka mfano. Hapana, kunguru hana akili kuliko mwanadamu.
Inatokea nini?
Ajali tu.
Sisi imetokea ajali, lakini sio vilima tutakutana nao.
Kwa hiyo unataka rudi kwenye kunguru.
Na sasa hivi tukikutana nao shughuli inabadilika.
Inabadilikaje?
Shughuli inabadilika mapema.
Mno.
Winga anachukua Klamo, winga anachukua Kibodi, Kibu Dennis. Humu mpela kwenye unatoa mjini huko. Hapa katikati na Babakari.
Babakari anaingia kosi ya kwanza mpaka si wapo wenye namba zao.
Wewe kutaka shughuli zake kamuulize Cristiano Ronaldo.
Ronaldo kafanyaje?
Kila mwanaume Ronaldo akichukua mpira mwanaume kaipitia Ronaldo anaomba maji anakunywa maji. Kwa.
Acha masiara. Kwa hiyo Bakari atakuja kufanya kazi ambayo kaifanya kwa Ronaldo. Au Ronaldo yupi?
Haki ya Mungu hatari sana.
Ronaldo huyu
Cristiano Ronaldo.
anaujua muziki wa chuma hichi.
Unajua Isike, tufike mahala klabu kubwa lazima ijiendeshe kikubwa.
Mahala.
Sio umeelewa vizuri? Klabu kubwa lazima ijiendeshe kikubwa.
Yenye.
Sisi tayari tumeshakuwa na klabu kubwa. Mimi nawaambia kila siku waandishi wa habari hamtaki kuzungumza hili.
Kwa nini?
Nendeni mkaliseme. Si kitu chepesi katika timu za bara la Afrika. Technical bench kuongozwa na Benchika. Ubora wa mwalimu, ubora wa technical bench ndio ubora ambao unatakiwa upatikane kwenye maplayer. Leo tuwapongeze management wa Simba. Kila kitu katika usajili amekibeba mwenyewe Benchika generally.
Kwa hiyo Babakari Salem alitoa yeye.
Sasa nikupe za ndani. Kuna mashine nyingine kichwa kila ukipiga cross kaipiga kichwa imo.
Nipe za ndani. Hiyo sikani. Striker huyo Afrika hayupo. Hayupo striker huyo Afrika. Kila cross imo.
Sisi si vilima tutakutana. Iko siku tu tutakutana.
Watu wewe.
Wamepiga hesabu wale. Kwa sababu juzi wamemtumia yao barua kakataa, kaambia mimi sio mtoto mdogo siwezi kuja ghafla hivyo.
Roka Arabuni.
Yao yuko pale pale Ivory Coast mjini, lakini madanganya kwa kijijini. Mimi najua. Wakamtumia simu Pacome. Hasa Pacome yuko Arabuni na tajiri wanazungumza, kumbe mkataba hana.
Bwana Pacome mbona nimeambiwa yuko Zanzibar yeye.
Kaja lini?
Na si ndo nakusasa wewe.
Hivi kama angekuwa Zanzibar ile shughuli ya jana angeweza kuingia mule. Yuko Arabuni anaongea na tajiri, kuna tajiri mmoja sijui katoka nchi gani anaongea nao anazungumza, sijui anazungumza nini.
Mkataba.
Ah, unasema wewe. Yuko na tajiri mmoja anazungumza.
Mkataba. Tajiri Mondo yuko Arabuni.
Juzi mtendaji wao kila akipiga simu kwa Pacome, sema ati Lichebo, simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Tweet, tweet, tweet.
Yaani Engineer Hersi anajibiwa na simu kwamba haipatikani.
Sasa kumbe afanyeje?
Garibu mwenyewe Doni.
Hey, Doni wapi?
Acha masiara bwana Kisugu.
Brother,
Kwa matajiri tuache kabisa, GSM ni mtu mzito.
Simba Sports. Simba Sports inamilikiwa na bilionea wa sita kwenye bara la Afrika.
Sports. Na ni bilioni namba 1 kwa vijana.
Ni bilionea namba 1 kwa vijana. Huyo ulomtaja anaishi nchi gani? Bara gani anaishi?
Afrika.
Usitaki tuseme sana sisi hawa tuchukie.
Basi usiseme sana kwa kuchukia.
Kuna biashara inaingia international, kuna biashara inabaki kwa local.
Okay.
Unapozungumzia bilionea wa Simba ni international business. Anafanya biashara ambayo nchi zote duniani zinafanyaje?
Unajua.
Wewe kuna biashara unampelekea unga Kenya wanajua ugali.
Matusi. Bwana mambo bwana
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.